Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi hiki na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Nimeona watu wengi wananiuliza kuhusu na swala la Papa Leo kuonekana akiingia katika msikiti mkuu wa Istanbul kule nchini Uturuki katika ziara yake aliyokuwa akiifanya. Watu wengi wameniuliza kwamba hii ishara ina maana gani au ni nini ishara ya hili tukio. Yeye kuingia katika huo msikiti tena kwa kuvua viatu. Aieleweke kwamba vitu vingine vipo kama kawaida tu, lakini havimaanishi kwamba vimebeba ishara yoyote. Ndio tunatambua kwamba kuna ujio wa dini moja ambayo inaitwa Chrislam na ambalo jengo lake tayari lipo Brussels nchini Ubelgiji huko. Kwa hiyo tunajua kwamba haya mambo yapo na ujio wa dini moja upo, lakini kitendo cha kuingia mle hakimaanishi kwamba kuna ishara yoyote, na hatujui nini walichokiongea mle. Kwa hiyo mliokuwa mnaniuliza mnataka kujua ni ishara gani, yaani kimaandiko hiyo ipo kwamba tunajua serikali ya mpinga Kristo itatawala ulimwengu na baada ya kutawala dola itakuwa moja, dini itakuwa moja, itaiunganisha dunia kwa na vitu kama hivyo, lakini hivyo havifanyi kwamba hicho kitendo cha kuingia Istanbul kwenye ile msikiti mkubwa pale Uturuki, kimaandiko au kwenye maandiko hakuna popote ambapo unaweza ukakoti ili kulileti na hilo tukio, lakini huenda ni kiashiria cha jambo fulani, lakini ambalo ni ngumu kuzungumzia kusema kwamba ni hii au ni ile, lakini huenda limebeba kiashiria chochote cha kiunabii. Maana tunajua kwamba lile jengo Home of Abraham, yani katika lile jengo moja ambalo linabeba hekalu, linabeba kanisa na msikiti liko Ubelgiji. Sasa kwa hiyo kaingia kwenye msikiti, lakini walichozungumza walichokizungumzia sijafuatilia kiundani kujua ni nini. Lakini ni ziara tu yake ambayo alikuwa anatembea kwenye ziara, kwao wakaingia hapo. Kwa hiyo huenda tu ikawa ni katika hizi harakati za kutafuta amani kwa mataifa, kutafuta umoja, amani. Kwa hiyo huenda ndicho ishara kuu, ndo lengo kuu, huenda ni kutafuta ile kuweka umoja baina ya pande hizi mbili za tofauti za kiimani, yani Wakristo na Waislamu na watu wa madini mengine. Kwa hiyo huenda hii ni kuonyesha tu kwamba ni kuweka ule mshikamano, umoja, amani na upendo. Kwa hiyo nje hapo siwezi nikasemea nyingine, kwa sababu hakuna sehemu ambayo ninaweza nikanukuu au nikanoti ili kutoa maelezo kuhusu tukio hilo. Kwa hiyo vitu vingine huwaga vinabaki hivyo. Kwa hapo sina kingine cha kuongezea cha kusema kwamba alikuwa ni kwa ajili ya labda unabii ulioandikwa sehemu fulani au huenda ipo, lakini kwa ninavyoona mimi na ninavyodhani ni kwa ajili tu, ni kama ziara yake aliyoifanya, akaamua kuingia na akavua viatu kama kuheshimu nyumba hiyo ya ibada. Kwa hiyo na hayo mambo mengine ya umoja, labda huenda anatafuta amani na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mtu aliyeniuliza hilo sikutie wasiwasi. Cha muhimu zaidi ni kwamba wewe unatakiwa kujiandaa na kujiweka tayari, kwa sababu majira na saa yoyote usiozani Yesu Kristo anaweza akarudi. Kwa hiyo wewe ni kujiandaa tu. Kwa hiyo sikutie wasiwasi sana na mashaka, hata kama limebeba jambo au limebeba kweli ishara, lakini leo hutakiwi kuogopa, unatakiwa ni kujiandaa tu na kujiweka tayari kwamba tu atakapokuja na wewe uwe miongoni mwa watu ambao wataingia wapi? Wataingia mbinguni. Kwa hiyo hilo ipo hivyo, na Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Kwa hiyo sisi inabidi tu tukae katika hali ya utakatifu tukimsubiri Kristo.